Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Silvester, kwenye kamera iko Fabian. Karibu sana tuzungumze na Nazareth Upete kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans atakuwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa akimkaribisha TP Mazembe kutokea kule DR Congo kwa ajili ya kuzitafuta alama tatu. Kumbuka mchezo wa mwisho Young Africans wanakutana na TP Mazembe waliweza kulazimisha sare ya 1-1. Atuambie mtazamo wake kuelekea kwenye mchezo huo, nini ambacho anakitazamia akiwatazama Mazembe lakini pia akiwatazama Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya kwa sasa hivi. Upete, karibu ndugu yangu tuzungumze. Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Heri ya mwaka mpya.
Alhamdulillah, heri kwako pia.
Nashukuru sana. Umepokeaje mwaka?
Mwaka mimi kilichopinduka ni tarehe tu.
Tarehe.
Lakini vile vile tu.
Nyingine?
Alhamdulillah. Vile vile tu.
Mpaka uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah. Kiukweli.
Leo full black.
Wamempiga nyundo afu huyu ananongwa.
Hamna.
Huyu ananongwa. Hata kuniletea shida tu ya. Yeah.
Bwana. Sawa, si utani.
Nongo za mbongo utaziweza basi, sometimes unamchukulia leo, anamjuaga dadangu kidogo. Anasema ile kichau hapo ni jumla. Upepo ukirudi tu kichwa chake kinakuwa shake before use, yeah.
Anaendelea na hali yake. Sawa. Upete, tuambie kesho tunategemea kutazama hapa mchezo, kushuhudia kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Yanga akimwalika TP Mazembe kwenye mchezo mwingine kwenye hatua ya makundi. Tuambie mtazamo wako kuelekea kwenye mchezo huo, unauonaje?
Very interesting match, match nzuri sana inayotazamika, lakini pia yenye matarajio makubwa kwa Young Africans, the same pia kwa Mazembe, kwa sababu najaribu tu kuassume namna gani ambavyo hali ya mambo inaweza ikawa kama watapoteza mchezo huo. Hakuna mtu ambaye atawapa excuse yoyote, hususan pale Lubumbashi. Watu wengi wanataraji makubwa kutoka kwao, wanaamini vitu vingi, wanaamini ni wakati wao wa kuwaona Mazembe wakirudi kwenye zile nyakati zao bora. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kaifanya mechi hii kuwa bora kwa upande wao, nafikiri ni namna ya wao kuendelea kucompete kwenye kiwango cha juu na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho ni bora. Vinginevyo inawezekana ni mechi nzuri sana ambayo tunaweza tukaja tukashuhudia matokeo ya surprise kama hakutakuwa na maandalizi makubwa, lakini kwa namna ambavyo mwalimu Sead Ramovic amezungumza, kwa namna ambavyo wachezaji wa Young Africans wamekuwa kwa siku za hivi karibuni, kwa namna ambavyo walipata sare ya kishujaa pale Lubumbashi, I don't believe ni mythic game kwao, ni game ya give it all, na inawezekana kabisa wakawa wanahitaji kufanya kitu cha ziada kwenye mchezo.
Kwa vichache ambavyo nimenukuu kwenye place ya leo Upete, tunamuona mwalimu wa Yanga anasema kwamba hawatawapa nafasi yoyote Mazembe kwa sababu wanauhitaji sana mchezo. Na Mazembe na wenyewe anasema kwamba kuna sherehe, waje wananchi wawasapoti. Maneno kama hayo pengine yanatoa picha gani kwenye mchezo?
Yeah, nafikiri ni mchezaji yoyote anahitaji kwanza kuishinda mechi yake nje ya uwanja, kwa maana kabla hajafika uwanjani anajaribu kutengeneza tension ambayo anajua mashabiki wao watakuwa wanafikiria zaidi, lakini pia anajaribu kutengeneza tension ambayo anajua watu watakuwa wanawaza kuhusiana na hicho kitu ambacho wanajaribu kuassume. Kwa hiyo ni lazima atakuwa anahitaji kufanya kazi ya ziada, mwalimu yeye binafsi, lakini pia mchezaji mwenyewe atakuwa anahitaji kuwa proof beyond the reasonable doubt kwamba anaweza kafanya zaidi ya hiki ambacho watu wanafahamu kuhusu yeye. Kwa hiyo sina mashaka makubwa sana kuhusiana na yeye alichokifanya, kwa sababu ni swala la psychology ama emotions, akili zake, mindset yake pia. Lakini linapokuja swala la utekelezaji wa kimbinu, hiyo ni mechi nyingine ambayo kila mtu anafanya kwa mahitaji yake na inaweza ikawa ni tofauti kabisa.
Msimamo wa kundi pengine unachangia ugumu wa mchezo.
Absolute, kwa sababu Mazembe anahitaji kushinda mechi, Young Africans anahitaji kushinda mechi. Wakisare is almost asilimia 80 mpaka 90 wote watakuwa nje ya michuano. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataenjoy kuwa nje ya michuano kwa kipindi hiki. Kila mtu angetamani kwenda mpaka hatua ya mwisho ili aweze kuona nini ambacho kitatokezea kwenye dakika hizo za mwisho.
Sawa, tuwazungumzie wenyeji wa mchezo hawa Young Africans kwa sababu tumeona mara nyingi wamekuwa wakizungumza kwamba wanauhitaji mchezo, lakini tukiangalia na mchezo wao wa mwisho ambao wamecheza kule Congo walikuwa wapo down sana, lakini sasa hivi watu wanasema kwamba wapo juu. Mimi mwenyewe pia nawaona at least imeongezeka na fitness yao. Pengine kwenye hili unaona mchezo utakwenda kubadilika sana kwa Young Africans na licha ya kwamba wanahitaji matokeo.
Yeah, kuna wakati kwenye mpira wa miguu unahitaji turning point. Turning point yako inahitaji wakati mwingine mchezo mmoja tu. Na huo mchezo umeupata dhidi ya Mazembe ambako alitoa sare. So hakuna excuse kwenye hilo, na ndio maana na Nadiriki kusema kwamba ni mechi ambayo Young Africans wanaweza kawa wanakuja kwenye mode bora kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu niliona kama Young Africans waliingia kwenye ule mchezo lakini wakiwa down sana kuliko ni uwezo wao, na uwezo wao ni mkubwa kuliko kile ambacho walikicheza kwenye mchezo ule. Kwa hiyo bado naendelea kuamini kwamba hii ni mechi ambayo wanaweza kafanya kikubwa na wanaweza kafanya zaidi ya yale ambayo yamekuwa yakionekana kwa siku za hivi karibuni.
Ukiachana na fitness ambayo ilikuwa imeshuka kwa Young Africans kwenye mchezo ule na Mazembe wanakutana, kitu gani kingine ambacho Young Africans hawakuwa bora sana, pengine unaona kesho huenda tukaona tofauti?
Confidence yao tu mbele ya goli, confidence yao nyuma ya goli, confidence wako na mpira. Mimi niko na mpira, nani mwenzangu ambaye anaweza kawa ni mwepesi kuita huu mpira? Nani ambaye anaweza kawa anafungua kwa haraka? Nani ambaye pia anaweza kawa anajiamini kukaa na mpira? Wachezaji wengi walikuwa hawana confidence hiyo ya kukaa na mpira. Nafikiri ni Pacome Zouzoua peke yake ndo aliyeonekana kukaa na mpira muda mwingi, na pengine anaweza kawa anachagizwa zaidi na ile style yake ya uchezaji kwamba ndio hiyo, lakini wachezaji wengi hawakuwa kwenye ile mood yao ya kushika mpira kama siku zote.
Nini ambacho ungemshauri Ramovic akifanye kuelekea kwenye mchezo wa kesho ili aweze kupata matokeo?
Kama ningekuwa namshauri mie, ningemwambia Mudathir Yahya ni mchezaji muhimu zaidi kwenye huu mchezo, kwa sababu nafikiri ndio mchezaji ambaye anakava eneo kubwa zaidi uwanjani kuliko wachezaji wengi. Lakini cha pili ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza kama third man runner. Sasa kwenye kukutana na timu ambayo muda mwingi inazuia, inategemea mipira mirefu na mawingi kushambulia kama Mazembe, una expect kuna muda anaweza ka lock pattern zikawa ngumu. Sasa unahitaji mtu ambaye ni mjanja mjanja kufungua pattern, na namuona Mudathir Yahya ni mchezaji sahihi sana kwenye mchezo wa kesho.
Tahadhari.
Tahadhari ni walinzi wa Young Africans wanapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu hasa substitution, kwa sababu wamefungwa sana na substitution kuliko wachezaji wanaoanza kwenye vikosi vyao. Yeah.
Na kwa Mazembe wachezaji gani ambao ni hatari na wa kuchungwa kwenye mchezo wa kesho?
Nafikiri uzuri watu wote waliona wale kina Oscar Kabwit na wengine wengi wote walikuwa bora sana kwenye mchezo huo. Kwa hiyo I don't believe kama wana mchezaji mpya hivyo ambaye watu wanahitaji kumtazama isipokuwa wale wale ambao walikuwepo.
Tumeweza kumzungumzia Prince Dube kwa sababu ndio ameanza kufunga goli lake la kwanza kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi, na hapo ndio alipoanza kuendelea kufunga hata kwenye ligi kuu tumeona. Mwalimu aendelee kumpa nafasi au unaonaje?
Ana uwezo mkubwa, ana uwezo mzuri, na sidhani kama kuna mtu anaweza kawa na doubt kuhusiana na uwezo wa Prince Mpumelelo Dube. Ni mchezaji wa kiwango kizuri, mchezaji wa kiwango cha juu, na ana uwezo wa compete kwenye nafasi na kwa ubora mkubwa ambao unatakikana ili aweze kutoa ile product bora ambayo watu watakuwa wanahitaji. Kwa hiyo sina mashaka makubwa kuhusu uwezo wa Prince Dube. Yeah.
Asilimia ngapi kwa Mazembe na Yanga ambaye anaweza 60 kwa 40?
60 kwa 40, 60 kwa yes.
60 zinaenda?
Kwa Young Africans, 40 kwa Mazembe. Lakini kama utahitaji nigawe kwa matokeo yote matatu, nitakwambia Yanga na uwezo wa kushinda asilimia 55, asilimia 35 nampa Mazembe, asilimia 10 na ipa sare. Lakini sare is not expected results.
Unamalizaje Upete kwa kuhusiana na mchezo huu?
Yanga waje uwanjani, ni wavivu sana kwenda uwanjani. Wanunue tiketi, mashabiki wao wajitokeze uwanjani. Yes.
Waje kusupport team.
Yes, waende wakaisupport team, sio wakae tu vijiweni wanalalamika, wanalaumu, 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 wanalaumu. Sio sawa.
Shukrani sana.
Shukran.